Hali inazidi kuwa mbaya ndani mwa kata Regeza mjini Moba Port ambamo matokeo ya nyumba kuporomoka inaongezeka. Ni kutokana na maji ya mto Moba alipasukia ndani mwa kata baada ya mvua kali ilionyesha usiku wa Alhamisi na Ijumaa Februari 28. Mvua hiyo hiyo imesababisha majanga pia ndani mwa kata Katele mjini Moba Port, ndani mwa kijiji cha Katende kata Kinkalata na Kirungu mjini Kirungu. Matokeo ya hivi sasa inafanya kuporomoka kwa nyumba 230 ndani mwa kata Regeza, 90 ndani mwa kata Katele, 25 ndani mwa kijiji cha Katende na 7 mjini Kirungu. Hakuna usaidizi wowote kutoka kwa serikali, wananungunika wakazi wa anga wa janga hilo.
Ona Moba anatuzuru, leta itusaidie kitu. Tunaona shi benye tuanze kujitolea. Ni kuishiwa kwa akili ndio maana tunafanya hivi, kama itakuwa muda mingi ile basi najua Mungu mwenyewe.
Tulifika tukasema hivi, hapa tuko karibuni kufa. Si benye tujitengenezee, kila mtu pafasi yake. Sababu ya kuishiwa kwa akili serikali haitusaidii.
Tunafanya hivi kwa ajili ya kusema kama tunaweza kujiproteger kwanza kidogo juu ya centre yetu isiweze kubebwa, kwa sababu mtoni anazidi kuvimba sana. Mkusema tuchungie kama gouvernement iweze kutujibu, kwa sababu kujibia kwake ni kwa taratibu sana, akumbuki kwa kujibu kwa haraka, raia paka hivi inapata shida.
Hali hiyo mbaya imeanza tangu mwanzoni mwa masika. Hivi sasa Moba Port ina idadi ya juu ya maradhi ya kipindupindu kusababishwa na mafuriko kuletwa na maji ya mto Moba na mvua inaonyesha kwa wingi katika eneo nzima ya tarafa ya Moba. Nikiripoti kwa niaba ya Star Extension Media, Isidoro Kashulo kutoka Moba, jimbo la Tanganyika, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Afrika ya Kati.